Ndio hiyo, eh? Kuna huyu mwanamke mwingine guys ameua mtoto yake, yani amenyima mtoto chakula, akaona ijetosha huyu mtoto akufi haraka, akamfinya na pillow, akamnyima oxygen mpaka akakufa. Hii tu ni baada ya koti kupitisha DNA test ifanywe kwa watoto wote watano ndo waachane, wafanye divorce na mzee yake. So nataka utulie, ngoja kwanza tukae vizuri, nikupee story, nikupashe yanayojiri sawa sawa. Make sure una watch video until the end ndo upate ujumbe mwafaka sawa sawa. So guys, kuna huyu msichana anaitwa Mutise Jacqueline, Bibi ya Chris Rugari. Chris Rugari ni jamaa fulani songo sana, tajiri bilionea. So hao watu walikuwa kwa fight, walikuwa wamepigana, marriage yao ilikuwa ina collapse, ilikuwa inaanguka, walikuwa wana break up vibaya sana. So ikakuwa Chris akachukua DNA ya watoto kwenda kupima. Wakati Chris ni mwanaume sasa, wakati alienda kupima DNA kisiri, akakuja akagundua watoto si wake. Akakuja akagundua mtoto wa kwanza ako 14 years old kijana, ndo mtoto wake peke yake, na the last born ndo mtoto wake peke yake wa 2.5 years. Wakati alisikia hivyo jamaa alishindwa kuvumilia, ndo akakuja akasign divorce paper na akaenda kwa koti akachukua karatasi za kudivorce. Wakati alichukua makaratasi za kudivorce, sasa akakuja akaambia bibi yake nini? Mimi nataka tuachane na watu, huyu jamaa ni milionea, huyu jamaa ni ako na pesa kuruka watu wangu. Wakati alikuja sasa kuambia bibi hivyo, bibi akajam, bibi akakasirika, akaleta noma. Akasema hakuna kitu kama hiyo, watoto wote ni wako. Paka mtoto huyu mkubwa akaconfront mama yake, akaongelesha mama yake vibaya, kwa nini ukafanya hivyo? Can you imagine ati mtu aende agongwe huko nje azae mtoto wa pili, wa tatu, wa nne, Si wako. Wa tano ndo wako na wa kwanza ndo wako. So wakati walipelekana kwa koti, koti naye ikatoa judgment ikasema nini? Watoto wafanyiwe nini? DNA before waachane. Na wakati DNA ilifanyika, Hebu sikiza hii maneno sasa venye kumeenda. Wakati DNA ilienda ikafanyika sasa, koti imepitisha mpaka kuna watu wamesimamia ma witness wajue result itokee. Huyu mwanamke aka usiku sasa ya mtoto kuamuka kuenda, yani usiku sasa ya uende wapate result. Huyu mama akaripoti ati mtoto ameanguka kutoka kwa stairs. Huyu mtoto mdogo. Mtoto akapelekwa hospitali, daktari wakaona ai, ameanguka, mtoto ako hivi, ako weak. Ako ni kama yani mtu ako weak sana, si eti hata ile kuanguka amevunjika. So wakachukua mambochi wakaweka ndani. Mbochi wakasema hapana, sisi hakuna mtoto tumeona akianguka na hakuna mtoto ameanguka. Aka sasa kadogo ka 2 years, watu wangu, acha niwapee udaku. Sasa kidogo kidogo si mtoto ako ati amepewa atibiwe. Asubuhi mama huyo nduru kukimbiza mtoto hosi. Nini mbaya? Mtoto amekufa. Mtoto ameanguka kwa stairs akakaa ati akakufa. Daktari wakasema haina shida. Sasa si postmortem ikasema ifanyike na DNA result lazima itokee. Juu bado result haijaannouncewa. Wakafanya postmortem, daktari wakagundua huyo mtoto alinyimwa chakula for several days, na wakati huyu mama aliona result inatoka na huyu mtoto hajekufa, akamfinya na pillow akamuua. Wanawake wengine shetani, ndugu yangu. Akamfinya na pillow akamuua. Unaweza enda kusearch story yake, iko pale ina trend sana Facebook. Una search tu nani, una search Chris Rugari, unapata details hapo hivyo. Mpaka amechapishwa kwa magazeti ya kidunia. Sasa result si ikatokea. Result kutokea, imejulikana watoto wawili peke yake ndio wa huyu billionaire Chris Rugari. Only wawili. First born mwenye ako 14 years na haka ka last born kenye kamenyongwa kenye kako 2.5 years, yani miaka 2.5. Hawa ndo watoto wa huyu trillionaire. Hawa watoto wengine ni wa nani? Wa huyu jamaa. Unajua story utashindwa ilianzia wapi before waanze kukarofishana. Inasemekana kuna mwanaume alianza kutext Chris. Chris akikuwa anaenda business trip zake, huyu jamaa anasafiringi nchi za nje kibiashara.
Kwa wiki anaenda mara tatu na ndege, private jet. So huyu jamaa ikiwa anasafiri, kuna mwanaume alianza kumtext na kumpigia simu akisema anataka watoto wake watatu. Akauliza watoto wako wapi, akamwambia second born, third born na fourth born ni watoto wangu na mimi nawataka na nimekuwa nikiwashughulikia tangu wazaliwe. So jamaa akashindwa what's going on. Kwa intelligence yake ndo akafanya nini? Akaenda sasa kufanya DNA kisiri, na ndo akakuja kurealize by the way huyu jamaa claim yake ni ukweli, kwa sababu huyu jamaa anasema alikuwa, huyu Chris anasema alikuwa kwanza ashike, astaki huyu mtu akidhani ni wale mabullying tu, ma cyberbullying wale wanakuja kukuharibia mood. Akasema before muarrest, wacha kwanza akuwe na nini na result, isiende amemshika amemweka ndani, na kumbe huyu jamaa anajua kitu anasema. Sasa jamaa Chris, huyu bilionea Chris Rugari akaenda akafanya DNA test, na venye result ilitokea akakuja kurealize yenyewe huyu mwanaume anasema ukweli, watoto si wake. Na akaita hadi huyu mwanaume wakafanya DNA, mwanaume akaconfirm yenyewe watoto ni wake. Watoto watatu. Na kitu cha kushangaisha ni kwamba huyu mama alikuwa amefichanga huyu jamaa huyu mwingine kwamba hana mtoto mwingine na hana mzee. Sasa huyu jamaa mwingine pia alikuja kurealize ikiwa too late, kwa sababu yeye naye ni billionaire, ni mtu ako na pesa mbaya sana. Ni mtu ako na pesa vibaya sana. Kumbe huyu mama alikuwa na time Mungu, wakati huyu jamaa ameenda trip yake huko majuu, yeye na yeye anafanya nini? Anaenda kwa nyumba yenye huyu bilionea mwingine mwenye ako na watoto wake watatu amembaia kimansionette, nyumba ya kifahari sana. Anaenda anakaa huko, huyu akikuja anaona yenyewe bibi ako home. Wanawake, ogopa wanawake. Ndio unasikianga ogopa Mungu wa kwanza, wa pili ogopa mwanamke, wa tatu ogopa njaa, wa nne ujimoto. Ni kwa hatari. Hatari. Hatari, hatari sana. So huyu mwanamke saizi ameshikwa, amewekwa ndani kwa sababu ya kosa ya nini? Ya kuua mtoto. Na anaulizwa kwa nini, na akaconfess sasa mwenyewe akaconfess akasema yenyewe hao watoto si wa nani? Hao watoto si wa Chris, hao watatu. Na akaulizwa kwa nini, akaelezea ati Chris once upon a time, kwa sababu walioana 2013, kuna wakati Chris baada ya kuzaa firstborn, Chris alikuwa anadai huyu Chris Rugari hataki mtoto mwingine, anataka the only one son. So alikuwa ameforce huyu mwanamke afanye nini? Aende akatoe nini? Tumbo ya utoto, yani tumbo ya kubeba mtoto, aende akatoe. Na wakati alitaka kuenda kutoa, wakagombana, wakatishiana kidogo kidogo, huyu mwanamke akakuwa sasa ako na ball, na kumbe ball ilikuwa yake. Sasa Chris akafanya nini? Akakule, akaachana hizo stories za kufanya nini? Kutoa utumbo. Na hapo kumbe hiyo mimba sasa ndio ilikuwa ya Chris, ilikuwa ya yule jamaa mwingine. Na akazaa watatu, akazaa wanne, Chris akijuanga watoto ni wake, na akazaa watano. Sasa hii kuficha DNA, hii kuficha huyu mtoto wa tano, alitaka amuue ili DNA huyu mtoto result isionekane kwamba si wa nani, isionekane si ni wa Chris. Ijulikane sasa watatu, alafu atembe na result ijulikane ya watoto wote ni wa nani? Wa Chris. Lakini bahati mbaya siku ya mwizi inakuanga siku hizi imepunguzwa ni 30 na zingine hata 29 kwisha bei. So guys, ladies and gentlemen, wacha niwaambie ukweli. Make sure kama huja subscribe hapo, subscribe. Weka alama yako hapo ya notification, finya notification bell, weka maoni yako kwa comment section, alafu usisahau kufanya nini? Kulike video na kushare the video. Mimi nawapenda sana guys, na may God bless you so so much. Ama wasema God bless you nini? Abundantly, si ndio? Barikiwa sana, shinda poa.